Ana maswali mawili. Nitaanza na hayo kuyajibu, baadaye tutaingia kwenye somo letu. Ipo lugha, swali la kwanza anasema ipo lugha iliyozoelewa na Wajita wakisema Wakristo kusali popote ni sawa, maana Mungu ni yule yule. Je, Biblia inatufundishaje leo? Kweli au si kweli? Hilo ni swali la kwanza. Anasema wenzetu Wajita wamezoea, si Wajita peke yao, japokuwa hapa imeandika Wajita wengi, hata Wanyakyusa, Wasafwa, Wabena, lugha zote. Wengi wanasema kusali popote ni sawa, maana Mungu ni yule yule. Je, Biblia inafundishaje leo? Kweli au si kweli? Kwa lugha nyingine ni kwamba kuna wengi wanasema kwenda mbinguni kuna njia nyingi. Mwingine atapita Moraviani, mwingine Lutherani, mwingine EAGT, mwingine TAG, mwingine Pentecosti, mwingine Baptisti, lakini wote tutakutana mbinguni. Wote tutakutana mbinguni. Ni sawa na swali alilouliza ndugu yangu huyu. Swali la pili anasema Yesu alipokuja wanatufundisha kuwa hatupo chini ya sheria, maana alipoangikwa msalabani yote yaliishia pale. Je, Biblia ya kweli inasemaje leo? Kuna wengine anasema amesikia wakisema hivyo, na yumkini na yeye alikuwa anaelewa hivyo, ya kwamba watu mbalimbali wanasema alipokuja Yesu, toka alipokufa Yesu hatuko chini ya sheria. Je, Biblia inasemaje leo? Swali la kwanza linajibiwa na kitabu cha Efeso 4 mstari wa 3 hadi wa 6. Efeso 4 mstari wa 6 ni fungu ambalo linaelezea kwa uzuri sana watu wanaokwenda mbinguni wana tabia gani, wanaamini nini, wanafuata kitu gani, pia watu wanaokwenda mbinguni. Karibu msomaji. Efeso 4:3 hadi fungu lile la 6.
Imeandikwa na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho mmoja, kama na ulivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa yote, ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote.
Biblia inasema watu wenye sifa ya kwenda mbinguni wana sifa zifuatazo. Moja, anasema wana roho mmoja, yaani wana Roho Mtakatifu mmoja, na Roho Mtakatifu hajagawanyika, yuko mmoja anayetusadikisha kwenye neno la Mungu. Lakini watu wanaoenda mbinguni wana ubatizo mmoja. Biblia inaposema wana ubatizo mmoja, anamaanisha nini? Anamaanisha ikiwa kuna mtu ana ubatizo tofauti na wa Biblia, tafsiri yake yupo nje ya imani ya Mungu. Ikiwa kuna mtu ana mafundisho tofauti na neno la Mungu, tafsiri yake yuko nje ya Biblia au yuko nje ya mafundisho ya Kristo. Lakini Biblia inaposema hao watu wana sifa ya kuwa mwili mmoja, sasa hapa Biblia imetumia mwili. Hebu tuangalie katika kitabu cha Efeso 1:23, 22 hadi 23. Biblia inasema wanaoenda mbinguni wana imani moja, Wana ubatizo mmoja, wana roho mmoja, wana Mungu mmoja. Lakini pia anasema wana mwili mmoja. Je, mwili huo mmoja walio nao wanaoenda mbinguni ni kitu gani? Karibu msomaji.
Imeandikwa, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndio mwili wake.
Naam. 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 Rudia tena hapo ambalo akavitoa vitu vyote katika kanisa. Ehe.
Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndio mwili wake.
Ehe. Inatosha. Akaviweka vitu vyote juu ya kanisa ambalo hilo kanisa ndio mwili wake. Kwa hiyo Biblia inaposema wanaoenda mbinguni wana mwili mmoja, Efeso 1:23 inatuambia mwili mmoja ni kanisa moja. Haleluya.
Amen.
Sasa rudi kwenye Efeso 4:3 hadi 4. Pale penye mwili pale wewe weka kanisa.
Mstari wa 4 imeandikwa, mwili mmoja,
Naam. Sasa penye mwili hapo ni kanisa, ndo manake. Twende.
mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Ehe.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Biblia iko wazi kabisa inapotufunulia habari hizi. Kwa maana hiyo, kwa muuliza swali ni kwamba wanaoenda mbinguni sio njia nyingi, njia ni moja. Haleluya.
Amen.
Na njia hiyo Biblia inasema njia ni Yesu Kristo, maana Kristo anasema mimi ndimi njia ya kweli na nini.
Na uzima.
Kwa hiyo ukikuta mtu anasema njia ziko nyingi za kwenda mbinguni, anamaanisha kuna makristo wengi, kitu ambacho ni tofauti. Kwa njia ni moja, ambayo hiyo njia ni Yesu Kristo. Lakini pia katika kitabu hicho cha Waefeso 4 inaeleza wazi kabisa ya kwamba Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja. Lakini ukianzia 4 anasema mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Kwa hiyo pale penye mwili mmoja wewe andika kanisa. Maana ya Waefeso 1:23, 22 na 23 inasema mwili ni kanisa la Mungu. Kwa hiyo Biblia inaeleza kuna kanisa moja. Kuna kanisa moja. Haleluya.
Amen.
Lina sifa gani? Ndio somo ambalo tutakuwa nalo mbele kidogo. Usikose masomo haya yanapoendelea, maana lipo somo mbele yetu, sifa za hilo kanisa ambalo Mungu anasema wanaomwabudu yeye wana kanisa moja, wana ubatizo mmoja, wana roho mmoja. Lakini pia swali la pili nasema Yesu alipokuja wanatufundisha kuwa hatupo chini ya sheria, maana alipoangikwa msalabani yote yaliishia pale. Je, Biblia ya kweli inasemaje leo? Asante kwa kuuliza swali, maana umeuliza swali na wengine walikuwa wanajiuliza na sasa watakwenda kupata majibu yake. Wengi wanaosema ya kuwa Kristo alipokuja hatuko chini ya sheria, kuna mafungu anayatumia, na hayo mafungu sio mengine isipokuwa ni nyaraka za Paulo, na wanayafundisha na kuyafunua tofauti na vile Mungu alivyokusudia. Lakini si wote ambao wanakusudia kuyafunua tofauti, bali wengine wanayafunua tofauti kwa sababu hawajajifunza au hawajaelewa. Kwa wapo wanaofanya makusudi, wanaelewa ila wanafanya makusudi, lakini wapo ambao wanayatumia ila hawajaelewa maana yake. Basi sote kwa pamoja leo tuiulize Biblia na kutufunulia kama ndugu muuliza swali alivyouliza. Tuanze na Petro wa pili. Petro wa pili 3:10 5 hadi 17. Kumbuka hizi tunazokwenda kuzishughulikia hapa ni nyaraka za Paulo. Ni nyaraka za Paulo ambazo zimeleta utata katika ulimwengu wa dini, na wengi tumechanganyikiwa na kuto kuzielewa vizuri, ukiwepo ndugu yangu ambaye umeuliza swali hizo. Karibu msomaji.
Petro, imeandikwa, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo.
Naam. Naam. Naam.
Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine wavunjifu wao wenyewe.
Asante. Hapa tunaona ni mtumishi wa Mungu akielezea katika maandiko matakatifu juu ya vile watu wanavyozichukulia nyaraka za Paulo. Paulo amekuwa ni mwanafunzi wa maandiko kwa muda mrefu, na yeye alikuwa ni miongoni waliopeleka injili maeneo mengi, lakini baadaye ikaonekana nyaraka zake zinatumiwa vibaya na watu, na ndipo Mungu kupitia mtumishi wake akaandika katika hichi kitabu cha waraka wa pili wa Petro. Petro anapoyatazama mafundisho ya Paulo anaona kuna wengine ambao watayatumia vibaya kuhalalisha baadhi ya mambo ambayo hayakubaliki. Sasa Petro akawa anawaonya watu wa wakati wake, lakini pia kwa nini yameandikwa? Ni kwa sababu pia yanatuonya sisi watu wa leo. Haleluya.
Amen.
Ya kwamba tusizitumie vibaya nyaraka za Paulo, na wengine wanazitumia, anasema kwa uvunjifu wao wenyewe. Yaani kwa sababu mtu anataka aendelee na dhambi, anaamua aendelee kuzitumia nyaraka hizo ili awe katika hali ya kuaminika angali akiwa katika dhambi. Ni zipi hizo nyaraka zinazozungumza mambo hayo? Tutaenda kwa haraka kwa sehemu. Rumi 6:14 hadi 16. Tutasoma Warumi 6, Warumi 6:14 hadi 16. Karibu msomaji.
Imeandikwa, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema.
Naam. Naam. Asante. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa maana hamko chini ya sheria bali chini ya neema. Wengi wanaposoma hili fungu wanaishia hapo na kuanza kujifurahisha katika fungu hilo katika dhambi, wakisema hatuko chini ya sheria tena, bali tuko chini ya neema, bali tuko chini ya neema. Lakini anaendelea katika kitabu cha hicho hicho Rumi 16 15. Umeshasoma 15? Karibu 15.
Ni nini basi?
No, Warumi 4:15. Naam.
Imeandikwa, kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipokuwa na sheria hapana kosa.
Naam. Ehe. Ehe, inatosha. Pasipo na sheria hapana kosa. Pasipo na sheria hapana kosa. Yaani leo kama kuna kitu kinaitwa dhambi ni kwa sababu ya kuvunja sheria za Mungu. Mungu anaposema usizini ni sheria ya Mungu. Kwa hiyo ili tutambue dhambi lazima tupewe sheria. Usizini. Tunapozini ndipo tunapoingia katika kukosa. Msomaji, tuendelee 17, 16. 16 hapo hapo.
Kwa hiyo ilitoka katika imani iwe kwa njia ya neema, ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazao wote, si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote.
Malizia 17.
Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyeaminiwa, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, Ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
Asante. Paulo anapozungumzia habari za kutokuwa chini ya sheria, anapoeleza ya kuwa hatuko chini ya sheria, maana yake kubwa ni kwamba mtu anayekuwa chini ya sheria ni mvunja sheria. Yaani mfano rahisi kabisa, ikiwa imetokea mwanarupando mmoja akaiba au akaja akabomoa bomba ya serikali hiyo hapo, sijajua ni ya serikali au la, lakini mkini ya serikali akabomoa kwa makusudi. Mnamuona amekuja hapa kwa fujo zake akabomoa bomoa akaangusha. Huyu mtu kwa kuwa ameharibu mali ya serikali, ameshavunja sheria ya nchi. Hivyo anapovunja sheria ya nchi anakuwa chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mvunja sheria ndo aliye chini ya nini?
Ya sheria.
Ndiye aliye chini ya sheria. Kwa Mtume Paulo anaposema hatuko chini ya sheria bali chini ya neema, maana yake ni kwamba sisi tulio hatupo chini ya sheria, kwa maana kuwa sisi hatuivunji sheria. Niende taratibu kidogo. Mtu ambaye hana makosa yoyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye hayuko chini ya sheria, maana hakuna sheria inayomhukumu. Lakini wengi ambao wako chini ya sheria ni wale ambao yumkini wako magerezani leo, wapo mahakamani saizi, maana wamevunja sheria ya nchi, hivyo wako chini ya nini?
Ya sheria.
Wako chini ya sheria. Kwa hiyo Paulo anaposema hatuko chini ya sheria, kwa lugha rahisi, sisi sio wavunja sheria.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi sio wavunja sheria. Kwa chini ya sheria manake ni mvunja sheria. Kuwa chini ya neema maana yake ni huyo anayeifuata neema. Kwa hiyo Biblia iko wazi zaidi. Wakorintho wa kwanza 9:20 hadi 21. Wakorintho wa kwanza 9:20 hadi 21.
Imeandikwa,
Naam.
nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili niwapate Wayahudi. Kwa wale walio chini ya sheria nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate wale walio chini ya sheria.
Simama kidogo. Simama kidogo hapo. Kwa wale wasiokuwa wale walio chini ya sheria, nikajifanya na mimi niko chini ya sheria, lakini kiuhalisia siko chini ya sheria. Anachomaanisha ni kwamba Paulo anapopeleka injili kwa mataifa, aliwakuta watu wanaovunja sheria za Mungu. Haleluya.
Amen.
Wanaovunja sheria za Mungu manake walikuwa chini ya sheria. Hivyo yeye mwenyewe akajifanya kana kwamba ni miongoni mwao ili apate kuwavuta, lakini kiuhalisia anasema sikuwa chini ya sheria, akiwa anamaanisha sikuwa mvunja sheria.
Amen.
Akiwa anamaanisha kwamba yeye hakuwa mvunja sheria. Maliza.
Kwa wale wasio na sheria nalikuwa kama sina sheria, si kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali mwenye sheria mbele za Kristo, ili niwapate hao wasio na sheria.
Hapa nadhani tunamuelewa vizuri Paulo. Anasema tena, na kwa wale wasio na sheria, na kwa wale wasio na sheria, na mimi nilijifanya kana kwamba sina sheria, lakini kwa kweli nilikuwa nina sheria ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Yaani sheria ya Kristo manake amri za Kristo, manake sheria na maongozi na habari ya neno la Kristo alikuwa nalo Petro, huyu mtume Paulo. Wagalatia 3:10 hadi 13.
Wagalatia 3:10
hadi 13.
Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye.
Asante, inatosha. Amelaaniwa mtu ambaye hayuko chini ya Torati, mtu ambaye anafuata maandiko ya Mungu. Ikiwa kuna mtu hayafuati, amefanya nini?
Amelaaniwa.
Amelaaniwa. Maelezo ya Paulo au Paulo anapotufundisha mambo hayo anatukumbusha jambo la msingi sana. Nifupishe mafungu mengine, muuliza swali ikiwa hujalizika, nitakuomba tu ninapotoka hapa tuonane, nitakuongezea mafungu mengine mengi ambayo yanazungumza ya kuwa hatuko chini ya sheria, lakini kwa sababu ya muda wetu nimalize na mafungu mawili. Yohana Mtakatifu 14:15
Yohana Mtakatifu 14:15
anasemaje? 14:15.
imeandikwa, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Naam, inatosha. Mkinipenda mtazishika amri. Haya ni maneno ya Kristo akituambia sisi ya kwamba tukimpenda tutazishika amri zake. Na leo nikupe tofauti. Amri na sheria ni vitu viwili tofauti. Sheria ziko nyingi sana, sheria ziko nyingi sana, lakini amri ni 10 tu. Haleluya.
Amen.
Tunaposema sheria, sheria ziko nyingi, yaani ziko nyingi mno, zaidi ya 10. Maagizo yote hayo, usivute sigara, usiwe mvivu, asiyefanya kazi na asile, ni sheria zote hizo. Lakini Biblia inaposema amri inamaanisha amri 10. Inamaanisha amri 10. Kwa hiyo Yesu anaposema anayenipenda mimi atazishika amri, anamaanisha ni zile amri 10 ikiwepo na ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Anamaanisha jambo hilo. Anamaanisha jambo hilo. Utasoma kwa wakati wako kitabu cha Efeso 2:15 hadi 16. Biblia inaeleza wazi ya kuwa kilichoishia msalabani ni sheria za amri. Sheria za amri ndo ziliishia msalabani, kwa sababu hapo ndo penye kiini cha swali. Naomba msomaji tuisome hiyo kwa haraka.
Waefeso
Waefeso 4, Waefeso 2, Efeso 2:15 na 16.
imeandikwa, naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja.
Naam. Naam. Ehe. Inatosha. Biblia inasema naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake. Ule uadui kwa mwili wake. Uadui gani aliyouondoa Yesu msalabani? Anasema ni sheria ya amri zilizo katika maagizo. Ni sheria ya amri zilizo katika maagizo. Hizo ndizo zilizoondoka msalaba, zilizoondoka baada ya kifo cha Yesu. Sasa ni zipi sheria za amri? Kuna kitu kinaitwa sheria ya amri. Amri inasema usizini, hiyo ni amri. Lakini sheria ya amri inasema mtu atakayeonekana akizini apigwe mawe hata kufa. Haleluya.
Amen.
Yaani amri inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Lakini sheria inasema mtu atakayeonekana akivunja Sabato apigwe mawe hadi Hiyo sheria ya amri.
Kufa.
Sheria zinazolinda amri za Mungu hizo ndo ziliondoka msalabani. Yaani mtu akionekana akivunja Sabato apigwe mawe hadi kufa, hiyo ikaondoka. Lakini ikumbuke siku ya Sabato ilibaki. Ila zile ambazo zilikuwa zinazilinda amri 10 za Mungu, hizo ndizo zilizoondoka kwa mujibu wa fungu hilo, ili aondoe ule uadui kwa mwili wake. Ndiyo sheria za amri zilizo katika maagizo. Mungu atubariki tunapomaliza kipindi cha maswali na majibu kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Ikiwa hujalizika muuliza swali, nipo muda wote, unaweza ukaniona.
Tukaangalia kwa uzuri kabisa maswali yako hayo mawili. Leo tuta